Tumekuja na wenzetu wa boxing, shirikisho la boxing Tanzania tuko nalo, kwamba timu ya taifa isimame pale ilipo, timu ya taifa ya boxing Tanzania. Mimi kwa upande mwingine ni rais wa shirikisho la ngumi nchini Tanzania. Timu hii ina mpango wa kusafiri kuelekea nchini Uingereza kule Birmingham kwa ajili ya mashindano ya madola. Kwa hiyo leo na wenyewe wamekuja kutuunga mkono ili wapate baraka kule wanakoelekea Birmingham, tuweze kupata ushindi na pamoja kula na watoto yatima ni baraka mojawapo. Asanteni sana.
Kaka Muta ndiye kiongozi. Tena sema Kaka Muta ndiye kiongozi. Kaka Muta ndiye kiongozi. Salamu nimezipata ulotuma kunambia. Salamu nimezipata ulotuma kunambia. Nasikia wajinata leo utanitambia. Mimi utanikuta kwa Muta na kuambia. Hakuna nina viumbe. Hakuna nina viumbe. Hakuna nina viumbe jamaa. Hakuna nina viumbe. Oh, dunia yetu ya leo si ya watu kusemana. Dunia yetu ya leo si ya watu kusemana. Kila aliye na lake aombe la bisalama. Kama lako limetota langu pia litazama. Kama limetota langu pia litazama. Hakuna nina viumbe. Hakuna nina viumbe. Hakuna nina viumbe jamaa. Hakuna nina viumbe.
Ndugu zangu wadau wa Tanzania wenzetu, niliopo mbele yenu ndo msemaji wa shirikisho la ngumi za ridhaa Tanzania. Kwa majina naitwa Pot Yusuf Ismail Matingo Kineng'ena Ndanga. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya jukumu la Mheshimiwa Rais wa shirikisho la ngumi za ridhaa Tanzania, Mheshimiwa Muta Rwakatare. Anataka aseme nini kwa Tanzania dhidi ya timu ya taifa. Na baada ya kukaa kikao cha kamati tendaji chini ya kaimu katibu mkuu wa BFT Tanzania Abubakar Isa na wajumbe wote ambao tulitimia, leo tunataka tuongee neno ili watu wajue rais anakuja vipi na amejipangaje. Kwa mamlaka nilionaye kama msemaji wa shirikisho, nitampa jukumu hili kaimu katibu mkuu wa shirikisho la ngumi za ridhaa Tanzania akukaribishe, alafu tutamkie nini maazimio ya kamati tendaji dhidi ya kamati ya fedha, ututamkie awe watu, alafu uibariki timu hii, tuiruhusu iondoke, tuendelee na jambo letu. Mheshimiwa kaimu katibu mkuu, karibu. Makofi tafadhali.
Habari za saizi mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Mohamed Abubakari, ni kaimu katibu wa shirikisho la ngumi Tanzania. Sitakuwa na mengi ya kusema. Mengi ameshazungumza msemaji wa shirikisho. Mimi nitachoweza kusema ni kimoja tu, kwamba Watanzania kwa ujumla mfahamu vijana wetu wapo kambini wakijiandaa kushiriki michezo ya Jumuiya ya Madola, na sasa wako tayari kabisa kwenda kushiriki mashindano hayo, na wako tayari kwenda kupambana kwa hali na mali kuhakikisha wanafikia kupata medali katika michezo ya Jumuiya ya Madola kwa lengo la kuiwakilisha vyema nchi yetu Tanzania. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe Rais wa Shirikisho la Ngumi Tanzania, Mheshimiwa Muta Robert Rwakatare, ili aweze kuweka bayana kile alichokusudia ama kilichokusudiwa katika itifaki hii.
BFT, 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 BFT.
Asante sana.
Mawe, mawe.
Mawe oye. Mawe safi. Safi. Asalamu alaikum tena. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naam, ningependa kusema kifupi tu kwamba timu yetu ya shirikisho ya ngumi nchini Tanzania BFT ambayo ipo kambini inajiandaa kuelekea kule Birmingham kwa ajili ya Commonwealth Games.
au michezo ya Jumuiya ya Madola. Tunajua kwamba ngumi ni mchezo ambao kwa sasa unakuwa kwa kasi kubwa, lakini ulikuwa uko nyuma kwa namna moja ama nyingine, na tunajaribu kuhakikisha kwamba mchezo huu unakuwa na tunautendea haki kama viongozi, nikiwa kama rais wa shirikisho la ngumi nchini Tanzania. Tunayo furaha kubwa siku ya leo kwa kujoin pamoja chakula cha jioni ambacho tumekiandaa. Mimi kama rais nimeandaa, lakini nikasema ni vema mabondia wetu kabla hawajakwenda safari wapate baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wapate baraka kutoka kwa watoto, ili na wao wawe sehemu ya changizo mojawapo katika shughuli hii au hafla hii. Kwa hiyo kikubwa, pamoja na kwamba kamati tendaji imekaa na kujadili mengi, ni jinsi gani watakavyoondoka na jinsi gani tulivyo na ukaribu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tulivyo karibu na serikali. Sisi tunafanya kazi na serikali, lakini tukasema kwamba watakapokula chakula na watoto yatima au watoto wasiojiweza, basi itakuwa chachu mojawapo kwamba kule waendapo nchini Uingereza, Birmingham, na imani kwamba watakumbuka kwamba yule mtoto ambaye nilikula naye lazima nihakikishe nimerudisha medali nchini kwetu kwa niaba ya Watanzania. Ndugu zanguni, hawa vijana pamoja na makocha wanajitoa, wanajitolea, wamefanya mazoezi, lakini tukaona si vema kuwaacha tu bila kuja kuwatia moyo, kuwa support pale ambapo tunajua pako ndani ya uwezo wetu, basi tutafanya. Pako ndani ya uwezo wa serikali, basi serikali itafanya. Lakini yote ni kuunga juhudi za Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan katika sekta na idara ya michezo, kwa jinsi anavyotutia moyo, kwa jinsi anavyotupa nguvu, kwa jinsi anavyotusisitiza, kwa sababu tunajua sasa hizi michezo ni furaha, lakini michezo ni ajira vile vile. Kwa hiyo hii ni ajira mojawapo ambayo itawafanya vijana wetu kutoka vijiweni na kuja katika michezo kama ilivyokuwa michezo mingine. Tunajiepusha na mengi kwenye michezo, tunajua. Tunajiepusha na vitu mbalimbali ikiwemo ngono, ikiwemo ulevi, ikiwemo mambo mbalimbali ambayo yako kinyume na maadili. Kwa hiyo na sisi tunaweka msisitizo kwamba ngumi sasa hizi zienee Tanzania nzima. Na kwa kifupi ni kwamba lengo letu lingine la kuja hapa ni kumtambulisha mjumbe mpya wa kamati ya fedha ambayo tulikuwa tuna uhaba katika komiti yetu, na si mwingine ndugu yangu, kaka yangu Alfred Nyamwija, lakini atakuwa anashirikiana pamoja na Mike Kimei ambaye anauzulu leo, ameshindwa kufika kwa muda. Lakini Mike Kimei ametoa salamu zake kwa wachezaji. Jamani, kuna nauli na jambo fulani, na amesema kwamba atashirikiana na sisi wakati mnasubiri kuelekea safarini. Leo ametoa shilingi 150,000 kwa ajili ya nauli yenu na kwa ajili ya kula chakula cha jioni. Mmekula cha mchana, kwa hiyo cha jioni Mike Kimei amesponsor. Na kwa vile tuna mjumbe mpya wa kamati ya fedha, basi ningeomba kidogo atupe neno la faraja, aongee na vijana hawa Uongee na hadhara kidogo na utuambie ni nini ambacho kimekugusa kidogo kwa shirikisho ili tuweze kukabidhi mbele ya halaiki, mbele ya coach, mbele ya wajumbe na mbele ya wachezaji hao. Mawe hoye! Mawe hoye! Karibu kaka yangu Nyamwija.
BFT, BFT, BFT mawe, BFT mawe. Asalamu alaykum ndugu zangu.
Wa alaykum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amen.
Kwanza nitangulize shukrani za dhati kwanza kwa kuja leo hapa. Nimefarijika sana kukaa na watoto hawa. Naomba nikupongeze sana Mutta na uongozi mzima wa Voice of Orphans Tanzania. Ili ni jambo la heri, la baraka, hata Mungu uko juu anacheka. Kusema kweli, hongereni sana kwa hili. Lakini nitoe shukrani zangu za dhati pia kuwa mjumbe wa kamati ya uchumi na fedha ya BFT. Mimi ni mwanamichezo, napenda michezo. Nafikiri hata katika sababu mlizoziangalia za kuniita kama mjumbe na kuniteua ni kwa sababu ya michezo, kusupport ngumi, kusupport michezo kwa ujumla. Na tunashukuru pia kwa kiasi kikubwa mama yetu Samia naye anasupport michezo. Na michezo tumekuwa tukicheza sehemu mbalimbali, lakini michezo hii tunayoweza kucheza nje ya nchi yetu tunauza sura ya nchi. Na kwa kiasi kikubwa tuna wawakilishi wako hapa wanakwenda kushindana kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola huko Birmingham. Basi sisi tunachotaka ni mawe. Kusema kweli, kwa muda mrefu sana Tanzania tumekuwa na uhaba wa medali, hasa tunavyoenda kucheza nje. Lakini sasa tumekuja na uongozi mpya, uongozi makini, tunataka medali. Ndio kitu kikubwa hicho nachotaka kuahidi nyie, tutashirikiana kwa hali na mali tupate medali za kutosha. Mimi naomba nitoe shukrani zangu, lakini nimekuja na gloves kwanza, niwape wachezaji wachache kwa niaba ya wenzao kwa ajili ya kujiandaa na mazoezi. Ipo mizani pia ambayo mtakabidhiwa baadaye kidogo. BFT, BFT, tunataka mawe. Bwana Mutta Rwakatare, mheshimiwa wangu, mimi napenda nikushukuru sana kwa hili, pongezi kwa hii timu pia, lakini si tuiombee ndugu zetu wengine huko iweze kuja na medali, iweze kufika vizuri. Lakini pia ningependa nitoe salamu kwa watoto wangu. Watoto wa mjambo? Mko poa? Mimi nawapenda sana. Kuna yeyote ambaye baadaye anataka apigane masumbwi hapa? Mpo hapa? Basi mjue mna njia mnatengenezewa. Jamani, napenda kuwashukuru sana kwa hili. Muwe na siku njema. Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya fedha ya BFT. Ili tendo lililofanyika hapa. Mwanzo wewe ulikuwa mshikaji wangu Nyamwija, ndugu yangu, lakini tuliingia kwenye vikao vya kamati tendaji, nilibinua meza, kaimu katibu mkuu atakuwa shahidi na wenzako wote hawa isipokuwa rais tu na kaimu katibu mkuu ndo walinitetea kwenye kikao kile cha watu wasiopungua 14, walihisi kama nimechukua umatemate kwako, jinsi ya sifa nilizozimwaga kwenye kikao kile. Lakini pia kuna huyu bwana Michael Kimei. Michael Kimei, kwanza nashukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa hili jambo lilolifanya, lakini naye pia amesema ataonyesha nia ya kuchukua watoto watano, kanitumia message hapa. Lakini pia atafika ofisi ya mtendaji wa kata, atajua naye afanye nini kupitia zile form.
Sasa naongea kama msemaji wa shirikisho la ngumi za ridhaa Tanzania na kushukuru sana katibu wangu wa umoja wa vijana wa kata Kawe Kasimu Ngonyani, na kushukuru sana mdogo wangu Lecho, mtu wa itifaki kutokea ofisi ya CCM wilaya. Lakini tulikuwa tuje na tuwe na mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Kawe. Naomba nitoe sababu iliyomfanya asifike. Chama cha Mapinduzi kina uchaguzi wa ndani. Walikuwa wanafanya mahojiano ya kamati ya siasa na baadhi ya jumuiya za chama, na chama viongozi wa kata wanaenda kuhojiwa Jumatatu. Kwa hiyo kamati ya siasa imeanza leo na Gwajima ni sehemu ya mjumbe wa kamati ya siasa. Kwa hiyo alijua shughuli yetu itakuwa imepishana na muda wa vikao vya kamati ya siasa ya wilaya, lakini kumbe tunavyoanza sisi na wenzetu kule kikao kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo mheshimiwa mkurugenzi wa Voice of Tanzania Orphans, mheshimiwa mbunge, yeye mwenyewe kwa mguu wake, kwa gari lake atafika hapa ofisini, lakini hatofika peke yake, atakuja na hiki chuma. Chuma na kikubali kweli kweli, chuma hiki chuma kijarogwa, hakina baya. Muta Rwakatare baba, una baya kama Nyamwija. Baada ya kusema hayo, sasa ndugu yangu wa shirikisho la ngumi, Mheshimiwa Rais na kamati yako na ninyi mabondia chini ya kaimu katibu mkuu na warusu, mimi ndo natoa kibali chini ya mkurugenzi. Bosi nao umeshakuwa bosi, mabosi tumekuwa watatu, njoo huku.
Na mjue mnao
Nawe njoo. Nawe katibu njoo, tumeshakuwa mabosi wanne. Tutamke kwa pamoja na kocha, tunatoa kibali. Tuteme kwa pamoja, tunatoa kibali.
kibali.
Tunatoa kibali.
Tunatoa kibali.
Mwende mkashiriki
Mwende mkashiriki
Mwende mkashiriki
na mkalete medali.
na mkalete medali.
na mkalete medali.
Mungu awasimamie.
Mungu awasimamie.
Luksa, kambini mara moja nendeni. Asante sana. Ametoa ngapi?
150,000.
150,000. 7, 8, 1 na 2 na 3 na 4 na 5.
Wako wangapi? Wako wangapi? Wako wangapi?
Wako sita pamoja na makocha wawili.
Hiyo 15.
Isemee mjumbe bado 10,000. Isemee sasa mjumbe wetu anatoa hapo.
Ndugu zangu, mnaona kuna umatemate unahesabiwa hapa, pesa T shillings imetolewa shilingi 350,000. Mike Kimei ametoa shilingi 150,000 na ndugu yetu Nyamwija ametoa 200,000. Timu ya taifa wachezaji jumla wako watano. Meneja pamoja na kocha wanakuwa watu 7. Kwa hiyo kambini pale kuna watu 7. Imetolewa 350,000 usiku wa leo. Kila mtu atapata shilingi 50,000 kula chakula kizuri ili kutengeneza matumbo vizuri. Mkienda Birmingham mjue mabaga na mapiza yanaliwaje. Naomba mwende kambini.
Kaka Muta ndiye kiongozi. Tende sema Kaka Muta ndiye kiongozi. Kaka Muta ndiye kiongozi. Salamu nime.